Nam na kujulia hali kwa mara nyingine, mpenzi na mfuatiliaji wa riwaya na simulizi za sauti, na kwa wewe ambaye ni mgeni katika kilinge hiki cha Simulizi Club, ninakukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa. Simulizi Club inapatikana katika mitandao yote ya kijamii, yani Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Na hii ni sauti ya Simon Boniface Liapiapi. Nyakati nazo zimetuvusha na kutufikisha katika riwaya nyingine bora kabisa iliyoandikwa naye mwandishi mahiri na nguli nchini Tanzania, George Ian Mosenya. Riwaya inayokwenda kwa jina la Taarifa ya Msiba ni riwaya yenye mchanganyiko wa visa mbalimbali, lakini kubwa ni heka heka za maisha, upelelezi pamoja na vita ya kuisaka haki. Kalamu ya mwandishi wako imegusa nyanja mbalimbali kwa umahiri wa hali ya juu. Tega sikio lako sasa ili uchague ni aidha kuburudika, kujiliwaza ama kujifunza. Na sasa karibu katika sehemu ya kwanza. Mwili wake ulitawaliwa na machovu ya safari ndefu sana. Ubovu wa barabara ukishirikiana na gari bovu katika kumrusharusha huku na kule kiasi cha kumwacha akiwa hana ari wala hana hali. Begi lake kubwa kiasi lilitundikwa katika mgongo ambao haukuwa na namna bali kuendelea kusulubishwa na mzigo ule. Sister, una uhakika unashukia hapa? Kondakta wa gari lile aliyetoka katika usingizi wa mang'amng'am alimuuliza wakati akiwa anajaribu kufungua mlango na kumwacha abiria yule eneo lenye kiza kinene. Anamtazama abiria kisha analitazama tena lile giza. Lugha ya kinywa chake pekee haitoshi, anaiambatanisha na lugha ya picha ili aeleweke. Nimefika, abiria alijibu huku akiliweka sawa lile begi katika mgongo wake. Kondakta karuhusu gari likaondoka. Abiria yule mwanamke hakuonekana kulihofia giza lile. Baada ya gari kuondoka, akalipekua begi lake na kuitoa kurunzi ambayo aliitumia kumpatia mwanga katikati ya kiza kile kinene. Kuwashwa kwa kurunzi ile kukaleta nuru, nuru iliyozua mchakacho usiotisha sana pamoja na sauti mbalimbali. Viumbe wasiopenda mwanga wakakimbilia mafichoni. Mwanadada bado hakutetereshwa na michakacho ile. Badala yake alipiga hatua na kukatiza katika majani marefu kiasi ambayo hayapitwi mara kwa mara na miguu ya wanadamu. Anatembea mithili ya mtu anayefahamu ni wapi ulipo uelekeo wake rasmi, lakini uhalisia ni kwamba ni miaka mingi imepita na hakuwa na uhakika kama anaikumbuka vyema njia. Kila mara anafikiria jambo kisha anaishia kuguna tu, huku akiwa ni kama anayejistajabia kuwa katika kiza cha namna ile, kiza ambacho hakukitarajia. Au hii ndo ilikuwa inajirudia katika kichwa chake hata asiweze kuongeza neno jingine zaidi ya au au au. Kuna mkanganyiko kati ya mashaka na viulizi. Kuna jambo alilitarajia na haoni dalili ya jambo hili kutokea. Mbwa wanasikika kwa mbali wakibweka. Anaofuata uelekeo wa kuzidadisi sauti zile ni wapi zilikuwa zinatokea. Kurunzi inawashwa pindi anapohitaji kufanya makadirio, kisha inazimwa na kumwacha akifanana vilivyo na lile giza, huku akiondoa utulivu kidogo kwa zile hatua zake ndogo ndogo alizokuwa akitembea. Anaifikia nyumba ya kwanza ambayo kama ilivyokuwa hali ya nje, hata hapa pia palikuwa na utulivu mkubwa sana. Akaufikia mlango na kuubamiza taratibu kwa mikunjo ya vidole vyake. Akafanya hivyo mara tatu hadi nne pasi na majibu. Huyo akatoweka na kuendelea kutafuta ni wapi ilipo nyumba nyingine, ajaribu kufanya kama alivyofanya awali, pengine akapata msaada. Wewe ni nani? Sauti inauliza nyuma yake. Anasimama pasi na papara na hageuki mpaka ile sauti ilivyouliza kwa mara ya pili. Mimi Masozi, anajibu na taratibu anageuka. Anakutana na giza tupu.
Kama yeye anavyofanania na giza, basi vivyo hivyo aliyemuita pia amejificha katika giza. Unataka nini katika nyumba yangu usiku huu? Sauti ile ya mwanaume inauliza. Na ni Masozi wa nyumba ipi? Inakazia sauti. Wa! Kurunzi inawashwa katika namna ya kushtukiza. Mwanaume anashtuka. Mkononi mwake ameshikilia rungu kubwa linamponyoka. Bwa! Hiki ni kijiji changu pia. Sipo hapa kimakosa, nimekuja msibani. Mwanamke aliyejitambulisha kwa jina la Masozi anamuondoa hofu yule mwanamme anayehofia kuliokota rungu lake. Masozi anamfikia, anauelekeza ule mwanga wa kurunzi upande mwingine ili basi waweze kutazamana. Oh, mzee Omari, shikamoo. Masozi amemtambua yule mwanaume. Maraba, mbona sikujui wewe ni Masozi yupi? Tumaini limezaliwa katikati ya giza lile. Masozi, mtoto wa Kidao, niliondoka zamani kidogo, ila tulikuwa tunakuja kucheza hapa. Mwanao nani yule Daria, kama sijakosea jina. Anajieleza ili kuichimba kumbukumbu ya yule mwanamume ambaye amemtambua kama mzee Omari. Wewe ni binti wa mzee Kidao, binti yake wa pekee, si ndio? Kumbukumbu zimerejea. Ni mimi, na hapa nimepotea njia, sikumbuki hata ilipo nyumba yetu. Amepata pa kuelezea jambo lake bila kusita. We, giza hili umeweza kutembea peke yako? Umejihatarisha sana binti yangu. Majini, wachawi, majangili wametapakaa kila sehemu. Kijiji hakina amani tena. Huwezi kufika nyumbani usiku huu, itabidi ulale hapa, utaondoka asubuhi sana. Mzee anatoa ushauri. Majangili, wachawi, majini yanataka nini katika kijiji hiki kisichokuwa na mali? Masozi anajiuliza huku akiwa hajakubaliana na ushauri wa mzee Omari, ushauri wa kulala na aondoke asubuhi. Mimi nielekeze tu, nielekeze, nitafika tu. Mzee wangu, ni lazima nifike usiku huu huu. Na pia kama Daria yupo, mwambie nitakuja kesho kumuona. Masozi anajibu, oh, alifariki mwanangu. Majini yalimwangamiza mwanangu. Ni mwaka wa 3 sasa. Anajibu kwa unyonge mkubwa sana mzee Omari. Sauti yake inatangaza masikitiko. Oh, Mungu wangu, pole sana mzee Omari. Majini yanataka nini katika kijiji hiki? Mbona tuliishi kwa amani sana jamani? Oh, mambo yamebadilika. Nakuomba sana usitembee usiku. Ili giza sio jema kama lile giza la zamani. Giza la sasa linahifadhi watu washenzi sana. Licha ya hayo yote, Masozi hakubadili maamuzi yake. Akaelekezwa njia ya kufika nyumbani kwao, umbali wa takriban kilomita 2. Akatoweka huyo na begi lake mgongoni. Ikamalizika kilomita 1, kisha zikafuata mita nyingine 200 kabla haujasikika mchakacho mpya. Na mara kurunzi ikammulika Masozi. Haikuwa na mwanga mkali sana wa kutisha, lakini hayo yote bado hayakubadili jina. Ilikuwa ni kurunzi imewashwa na anayemulikwa ni yeye, Masozi, katikati ya giza. Simama hapo hapo, piga magoti chini. Hii ni sauti ya mvulana. Aidha sauti ya mvulana ndani ya mwili wa mvulana, ama sauti ya mvulana ndani ya mwili wa mwanaume. Masozi akasimama, lakini hakupiga magoti. Wedemu, unajifanya usikie, piga magoti. Sauti ya mvulana mwingine inafoka huku inamkaribia Masozi. Bado kurunzi ile hafifu inamulika machoni. Masozi akabonyea kwa kuruhusu nusu tu ya mwili wake kwenda chini. Kisha mkono ukaifikia kurunzi yake. Akaichomoa upesi na pale pale akaiwasha na kumwelekezea yule kijana mwenye kurunzi hafifu. Akaiwasha katika ule mtindo wa washa zima, washa zima. Kisha akaiwasha moja kwa moja, na hapo alikuwa ametambua bayana kuwa silaha pekee katika mkono wa mvulana mmoja ni tochi Na yule mwingine alikuwa anamiliki rungu, rungu la wastani tu, sio kubwa na zito kama la mzee Omari. Masozi hakujisumbua kuliondoa mgongoni lile begi lake zito. Badala yake akapiga hatua kubwa kubwa mpaka akamfikia yule mvulana mwenye tochi. Akamvamia ghafla huku akishusha ngumi kali katika shingo yake na kumwacha akianguka chini mithili ya mzigo usiokuwa na thamani yoyote ile. Ukikimbia ninakuua dogo, njoo hapa taratibu kabisa, akaamrisha akiwa pembeni ya ule mwili usiokuwa na shughuli ya kufanya. Kurunzi yake inamulika macho ya mvulana anayetetemeka akiwa na rungu lake mkononi. Kijana anasogea huku dhahiri akionekana kugonganisha hatua zake hovyo hovyo. Alipomfikia Masozi akafanya jaribio la ghafla la kutumia rungu lake kushambulia. Masozi alitegemea hayo. Akageuka upesi dada yule, lile rungu likatwanga katika begi lake. Kisha ghafla akaunyosha mguu wake uliotua katikati ya kifua cha mvulana yule. Twa! Akabinuka na kutua katika matawi ya miti. Yowe la hofu na maumivu lilomtoka kijana yule likamkuta Masozi akiwa bado anamulika na kugundua kuwa kule alipoangukia ni katika mti wenye miiba. Umezaliwa wapi? Umekulia wapi? Na unafanya nini katika kijiji hiki? Akamuuliza huku akimkaribia na tochi kimulika machoni. Sisi ni polisi jamii. Nisaidie dada yangu, naumia, nakufa dada, analia mvulana yule. Na hapa katika poli hili mnalinda kitu gani nyie polisi jamii? Atulindi dada, atulindi, atulindi. Naomba utusamee, hatuna wazazi. Wazazi wetu wamefariki. Sisi ni yatima, tulikuwa na njaa tu dada, ni njaa tu. Kilio chake kinaambatana na kumbukumbu za Masozi juu ya malalamiko ya mzee Omari juu ya janga la majini, wachawi na wanyang'anyi katika kijiji chao. Watakuwa ndo hawa hawa. Anapigia mstari sentensi ile na kisha anageuzia kurunzi yake mbele, anaondoka zake akimwacha kijana yule akiteseka katika ile miti ya miba. Hakuna maajabu, hakuna mabadiliko. Hiki ndo ambacho alikutana nacho baada ya kuikaribia nyumba yao. Akalazimisha kutabasamu lakini haikuwezekana. Anapiga hatua zaidi na kukivuka kisima kidogo ambacho kimekauka. Miti inayozunguka nyumba yao ni ile ile, imenyauka na choo si choo tena. Lile shimo halionekani. Hakuna mabadiliko bado. Nyumba ile ni ya tope na majani yakitumika kama paa. Akaufikia mlango wa bati. Lile teke alilolitumia kumwangusha yule kijana na kumtupa kati kati ya miti ya miba lingeweza kuiangusha nyumba ile yote ikiwa atatumia mbinu ile ile kufungua mlango. Hata ile ngumi iliyomwingia yule kijana mwingine kiasi cha kupoteza fahamu, hata hii ingetumika, huenda ingeunyofoa mlango na kuacha tetemeko dogo la ardhi pale ndani. Masozi hakutumia mojawapo kati ya njia zile, akaugonga mlango kiustaarabu. Hodi! Akaipaza sauti ili kumwondoa hofu aliyepo ndani. Nani wewe? Sauti ya kike inauliza. Haitokei usingizini bali katika hofu. Masozi, ni mimi mama, anajibu akiwa ametambua sauti ya mama yake mzazi. Masozi? Masozi wa wapi nyumbani kwangu siku huu? Ni mama yake anauliza. Binti yako, nimerejea nyumbani. Ni mimi mwanao wa pekee wa kike. Masozi anajibu kwa uchungu. Masozi? Masozi? Hebu ngoja. Anasikika yule mwanamama, na hapo inasikika minong'ono, ni kama anayemwamsha mtu. We malaya, niache nilale, niache. Nenda kaongee na malaya mwenzako, nenda kaongee na malaya mwenzako. Sauti kubwa ya mwanaume inasikika. Huo ndio unakuwa wakati wa kujaribu endapo ni kweli ngumi yake ya kuume inaweza kufanya yale iliyojisifia kuwa inaweza kuyafanya. Pa! Ngumi kali kaondoka na mlango ule wa bati uliopachikwa kinyonge, ili mradi tu kuziba lile tundu la kuwezesha kuingia ndani. Yowe linasikika. Mwanamme na mwanamke wote wanajua mambo si mambo, huenda wamevamiwa. Masozi anatinga kibabe ndani ya ile nyumba. Ameiwasha kurunzi yake yenye mwanga mkali, Na anaelekea chumbani ambapo hakuna mlango bali pamezibwa kwa kutumia matambara yaliyochakaa, wao waliyaita pazia. Ni kama alivyopaacha tu miaka mingi iliyopita, hakuna mabadiliko. Ghafla anatokea mwanamme akiwa amemiliki panga katika mkono wake. Namna yake ya kushikilia panga na jinsi anavyojaribu kutembea kwa kasi ni matangazo ya bure kuwa ni mlevi asiyojiweza kwa lolote. Mwanga wa kurunzi unamvuruga, anajikwaa na kuanguka chini. Masozi anafika na kuikandamiza shingo yake kwa kutumia mguu. Sema tena mama yangu ni malaya, ni kuangamize sekunde inayofuata. Anafoka Masozi. Bado begi lake kubwa lingali katika mgongo wake. Mama, huyu ni nani? Kwanza shikamoo mama. Masozi anahoji hayo akiwa anaubandua mguu wake sasa kutoka katika shingo ya mwanamume anayekoroma. Marahaba Masozi, ni wewe mwanangu? Mama anajibu huku sasa anapiga hatua. Anamfikia Masozi na kumkumbatia. Walisema umekufa kwa ukimwi. Walisema umezikwa na malaya wenzako Masozi. Mama anazungumza akiwa amemkumbatia binti yake katikati ya giza na mwanga wa kurunzi. Kwanza huyu mzee atoke humu ndani mama, atoke. Masozi akatoa agizo. Mama akamuinamia yule mzee. Uondoke na katu usikanyage tena katika nyumba hii. Ulidhani sina wa kunitetea, si ndio? Ulidhani nitalia milele? Simama sasa na utoke na katu usirejee. Ni zamu ya mama kuhanikiza. Yule mwanamme akiwa katika lindi la uoga anasimama na kutoka nje. Hasemi neno lolote lile. Ile pombe ishapunguzwa mwilini. Mama yake anaingia katika mshangao. Hajautarajia ugeni ule, lakini kubwa zaidi hakutarajia binti yake kuwa na uwezo ule wa kumwadabisha mwanaume. Yalikuwepo mengi ya kushangaza, ule ulikuwa ni mwanzo tu. Mama yake Masozi yeye alilala, lakini Masozi yeye alijiegesha tu sakafuni ili kunyosha mgongo wake. Na baada ya masaa mawili alinyanyuka na kulifungua begi lake kwa mara ya kwanza kabisa tangu alipoianza safari yake. Mara nyingine zote alikuwa anachomoa kurunzi tu na kisha kuirejesha katika kifuko cha pembeni. Akatoa karatasi kubwa, kisha zikafuata nyingine ambazo zilikuwa ni picha. Akapita katika ule uwazi ambao awali ulifunikwa na mlango wa bati. Akatoka hadi nje na kukifikia kichuguu na kuketi juu yake, yu katika kuitazama nyumba ambayo ameishi pale tangu utoto wake. Kisha akaondoka ghafla pasi na maelewano mazuri baina yake, wazazi wake na nduguze. Nyuma akiwacha wadogo zake wawili wa kiume na kaka zake wawili. Hakumuaga mtu yeyote. Masozi ametulia tuli katika kile kichuguu hadi mwanga wa jua linalokaribia kuchomoza ulipoanza kumulika. Masozi, haukulala? Mama yake anamuuliza akiwa amesimama katika ile tundu la mlango. Nimelala mama, nimelala vya kutosha, Masozi anajibu. Sasa hapa ufanye uoge, uoge mapema kabla pajakucha vizuri, maana hakuna bafu la kuoga wakati wa mchana. Mama anazungumza huku akipiga hatua na kutoka nje. Masozi anachukua zile karatasi zake na kuzifunua. Anatazama vyema, kisha anaangaza tena pembezoni mwa ile nyumba. Anatikisa kichwa kwa masikitiko makubwa. Unaonekana una mambo mengi Masozi. Mama amemfikia, bado anaonekana kuwa amepooza, hajachangamshwa sana na ujio wa binti yake. Masozi anasimama na kuifikia nyumba yao, anajaribu kuitikisa. Masozi, Masozi, unakusudia kuibomoa kama ulivyovunja mlango? Unanitafuta nini katika uzee huu lakini? Mama analalama, donge limemkaa kooni. Kuna kitu anatamani kusema lakini haoni kama ni wakati sahihi. Masozi anahesabu vidole vyake vya mkono, kisha anamsogelea mama yake. Mwanga sasa unajitosheleza kuweza kuonana vyema, haipo haja ya kurunzi. Mama, umewahi kuiona nyumba hii hapa kijijini? Maana hii nyumba ipo hapa hapa kwenu, nimeelekezwa. Masozi anamuonyesha mama yake picha kutoka katika himaya yake. Nyumba kama hii hapa kijijini?
Ije kufanya nini? Wachawi wakuangalie tu, unaanza kujenga hadi umalize. Wachawi wa hapa, hata ukisema unataka kuchimba kisima, wanakuroga. Nani wa kujenga hapa hadi amalize? Labda wachawi wenyewe. Mama anajibu, hana muda wa kuitazama ile picha sana. Mama, hiki hapa ni choo na hii hapa ni bafu kubwa. Hili ni jiko na hii huku ni mifumo ya umeme wa jenereta na sola. Masozi, Masozi, umechanganyikiwa mwanangu, eh? Umerogwa na wewe. Mama anapaza sauti, anamkatisha Masozi katika kuzitazama zile picha huku akiwa anazungumza. Unanionyesha mimi hizi za kazi gani? Ni hiki hiki wakati unanisumbua ulikuwa unanisimulia. Hadithi zako zikaishia zilipoishia. Umepotea, sijui hata kama huyu hapa mbele yangu ni wewe ama ni mzimu wako. Unakuja tena na hizi hadithi zako. Sitaki, sitaki. Nataka unitengenezee mlango wangu, uondoke hapa kwangu, uniache nizeeke na nife kwa amani. Masozi. Waka huu katika kipimo cha juu sana, anafoka mama yule. Masozi anaachana na zile picha, anaushika mkono mama yake. Unataka kunipiga na mimi kama ulivyompiga yule mzee usiku? Nipige uridhike, nipige nife, nimechoka Masozi. Mama anafoka huku akiusogeza uso wake mbele ya uso wa Masozi. Hali hii inamuumiza sana binti yule. Anamtuliza mama yake, kisha anamkongoja hadi katika kile kichuguu. Jua limetoka tayari na wanaweza kuonana vyema zaidi. Nimerudi nyumbani mama, lakini sikutarajia kukuta katika hali hii. Masozi anazungumza kwa hisia kali. Eh? Ulitaka unikute nimekufa? Si wamekufa ndugu zako inatosha. Unadhani natamani kuishi Masozi? Sina lolote ninalofanya duniani. Babako si ulimuua kwa presha wewe? Niue, niue ukamilishe ndoto yako. Bado mama hajawa na utulivu wa aina yoyote licha ya kutulizwa na binti yake, binti aliyepotea kwa miaka lukuki, miaka inayotosheleza kumtabiria umauti. Mama, Anaitika angali anaelea katika kununa. Nakupenda sana mamangu. Nakupenda kiasi cha kukubali kuyaweka katika mstari wa kifo maisha yangu ili ufurahi. Masozi anajaribu kuelezea hisia zake. Kipi cha kufurahisha sasa? Si afadhali wadogo wako walienda mjini kutafuta kazi, wakawa wananitumia pesa mimi, maradhi akawaondoa, hawa watasema nini? Walikufa kiume wakinipigania. Mama hayupo upande wa Masozi. Anasimama, anaingia ndani, na baada ya muda anarejea akiwa na picha mbili pamoja na viambatanishi vingine viwili. Anamrushia Masozi naye anavidaka. Ni picha za wadogo wake, na vile viambatanishi ni vitambulisho vya kazi waliokuwa wakifanya ukoo kabla hawajapatwa na maradhi na mauti kuwachukua. Unataka kujua walikufaje? Kabla Masozi hajauliza lolote, mama alimuwahi. Masozi akapandisha na kushusha pumzi kwa nguvu. Ni kweli hilo ndo swali ambalo alitazamia kuliuliza. Ipo hivi, wengine walilogwa nikaachwa mimi tu. Pamekuwa na wimbi kubwa la wachawi hapa kijijini. Hata wewe watakuroga na utakufa. Anazungumza kwa uhakika zaidi. Uchawi umesababisha hata baba wa watu aliyekuwa anatujali kwa misaada yake akate mguu hapa kijijini kwetu. Na bora tu alivyoacha kuja, wangemroga na yeye wakati ana moyo wa kujitolea sana yule baba. Mama yake Masozi anaelezea. Baba, mbaba yupi? Masozi anauliza. Ah, huwezi kumjua, lakini ndiye aliyewaajiri vijana wengi hapa kijijini. Wakaenda huko wakapata hela, wakaanza tabia za uzinzi, maradhi yakawaondoa. Hana jazba tena mama yake kama ilivyokuwa awali. Mama, kwamba ndugu zangu walikufa kizembe namna hii tu, wakapata kazi, wakapata pesa, wakafanya umalaya, wakaugua, wakafa, wengine wakalogwa na wachawi. Masozi anahoji akiwa anatupilia mbali zile picha katika mkono wake. Kwani wewe ulitaka wafeje kama wameendekeza umalaya? Unadhani malipo ni nini? Na sio wao tu, vijana wengi wamepoteza maisha kwa maradhi, kila nyumba imekaa msiba. Mama, na mtoto wa mzee Omari naye, wote wale wale, si unasemea Daria, wote maradhi. Mama anaweka msisitizo. Mama, Ndugu zangu walitibiwa katika hospitali gani? Mwanangu, maradhi hayo hayana tiba, na hata ingekuwepo mimi ningetoa wapi pesa za kuwatibia? Tulitazamana hadi wanakata roho na kuniachia uchungu. Nishazoea kuishi mwenyewe, nishazoea upweke. Ghafla na umerejea, wakuroge ufe nianze kuugulia msiba hapa nyumbani. Kwa nini umerudi hapa? Kwa nini umerudi Masozi? Anauliza kwa uchungu mama Masozi. Mama, nitaondoka kesho mama, nitaondoka, sijali. Anasimama wima, anatembea tembea pasi na uelekeo maalum. Macho yake kila mara yanaitazama ile nyumba iliyokandikwa kwa udongo jinsi ilivyochoka. Anatikisa tena kichwa kwa masikitiko. Masozi hakungoja iwe kesho. Alichoshwa na macho yaliyomvuta kila mara kuitazama nyumba na kuishia kutikisa kichwa kwa masikitiko. Alichoshwa na matamanio ya kusema lakini asieleweke. Alichoka kufikiri, akaamua iwe siku hiyo. Mama, mimi naondoka. Kuna pesa kidogo nimeacha hapo mama. Utafuta fundi arekebishe huu mlango. Ikiwezekana kuchimbia hata choo cha shimo tu mama. Mimi nitarejea hivi karibuni. Mama, hakuna mchawi atakayekusumbua wala majini aina yoyote. Masozi anazungumza kwa kujiamini, kisha analitundika begi lake mgongoni na kutoweka. Masozi, mama anamuita. Masozi anageuka. Wewe ndiye pekee uliyebakia. Wewe ndiye mtoto wangu pekee uliyebakia. Nakuomba sana usiniletee msiba. Niache mimi nife kwanza wala unizike. Nilowazika wanatosha Masozi. Mama anamsemesha. Masozi anatabasamu, anarejea kwa haraka na kumkumbatia mama yake. Ameisikia sauti yake inayotangaza upendo. Mama, hautazika na hautakufa upesi mama yangu. Ninakupenda mama. Punde baada ya kuondoka, mama yake Masozi anaingia ndani ambapo anaukuta mfuko mkubwa kiasi. Anaufungua upesi upesi, anakutana na mshtuko. Anatetemeshwa na maburungutu ya fedha katika mfuko ule, na katikati ya maburungutu yale anaikuta picha ambayo Masozi aliondoka nayo miaka mingi iliyopita wakati anatoweka pale kijijini. Ni picha ambayo walipiga pamoja ikiwa ni siku ya sikukuu, Masozi akijiegesha katika bega la mama yake. Chozi la upendo likamwagika mama yule. Naam, riwaya yetu ya taarifa ya msiba imeanzia hapa. Wakati mama akitambua kuwa watoto wake wote wamepoteza maisha, Masozi yeye anarejea kutokea ambapo hapajajulikana bado. Ni nini maana ya ujio wake na nini kimepita katika maisha yake hadi kuwa kama alivyo? Endelea kufuatana nasi katika kilinge chetu kiitwacho Simulizi Club, kinachopatikana pia katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club, yani Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Na katika WhatsApp unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0743217523. Mimi ni Simon Boniface Liapiapi. Asante.